Asante sana mtazamaji wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba ni kusalimia hujambo. Karibu sana ili nikufahamishe hali ilivyo katika taifa la Uganda. I don't know if Ugandans understand Swahili, but I promise to record in English in our next episode so that we can understand how the results are currently in Uganda. But naomba kuwafahamisha wale ambao ni wa Kiswahili, kisha baadaye nitakuja kwa Kizungu katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Siku ya Alhamisi, wananchi katika taifa la Uganda waliweza kujitokeza kupiga kura kuwachagua viongozi wao wakiwemo wabunge pamoja na rais wao mpya. Na kufikia sasa vile hali ilivyo, sherehe zinaendelea kutanda katika taifa la Uganda baada ya kiongozi kutoka mrengo wa upinzani ambaye anaitwa Bob Wine kuonekana kushinda uchaguzi katika taifa la Uganda kulingana na matokeo yale ambayo yanaendelea kuachiliwa ama kubeberushwa kutoka vituo mbalimbali nchini Uganda, na anaendelea kuongoza. Naomba tu nikaweze kukufahamisha vile hali ilivyo na vile matokeo yanaendelea kuingia kwa sasa na anaendelea kuongoza. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini ikiwa hauja subscribe katika channel yetu, na kuomba tu kaweze kusubscribe na tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Naomba nikaweze kukufahamisha katika vituo mbalimbali vile matokeo ya kura yalivyo. Vituo zile ambazo zimeweza kuwasilisha matokeo yao ni kama ifuatavyo. Kituo cha upigaji wa kura ambacho kinaitwa Kyotera District, Bob Wine anaongoza kwa kura 300 huku rais wa sasa Yoweri Museveni akiwa na kura 20. Kituo kingine kinaitwa The Main Street Primary School Jinja, Bob Wine anaongoza kwa kura 407 huku rais wa sasa Museveni akiwa na kura 167. Kituo cha Butambala, Bob Wine anaongoza kwa kura 929 huku Museveni akiwa wa pili ambaye ni rais wa sasa kwa kura 252. Kituo cha Lupanga Division, Bob Wine anaongoza kwa kura 300 huku rais wa sasa Museveni akiwa na kura 5. Kyotera, Bob Wine anaongoza kwa kura 300 sasa hivi na Museveni akiwa na kura 20. Kituo kingine cha upigaji wa kura cha Antinapis Lunga, Bob Wine anaongoza kwa kura 107 huku rais wa sasa Museveni akiwa na kura 27. Kituo kingine kinaitwa Mangwa, Bob Wine anaongoza kwa kura 257 huku rais wa sasa Yoweri Museveni akiwa na kura 139. Jinja PMM, Bob Wine anaongoza kwa kura 639 huku Museveni akiwa na kura 230. Lakini ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa hivi? Kwa sababu ninaona katika mtandao wa kijamii Bob Wine ameweza kuzungumza yeye mwenyewe kuhusiana na uchaguzi uliofanyika siku ya Alhamisi. Kisha baadaye mkuu wa majeshi ambaye ni mtoto wa Museveni, Jenerali Muhoozi, naye amenguruma. Naomba nikaweze kupitia ujumbe wa Bob Wine ameandika katika mtandao wa kijamii, kisha baadaye nitakuwa nazungumzia mkuu wa majeshi ambaye ni CDF Muhoozi Jenerali, kile ambacho naye ameweza kuzungumza. Bob Wine alikuwa Anakitafuta kiti hiki cha urais katika taifa la Uganda, na sasa hivi ameweza kuandika katika mtandao wake wa Facebook huku akisema hivi: "The world needs to know what is happening in Uganda on election day." Yani the world, yani ulimwengu mzima lazima waelewe ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa la Uganda wakati wa uchaguzi. Internet switched off, yani mtandao uliweza kuzimwa. Our leaders including Deputy President for Western Region, yani naibu rais kutoka eneo lile la magharibi aliweza kufanyiwa nini? Arrested, yani aliweza kutiwa mbaroni. Many of our polling agents and supervisors abducted, yani wale ambao ni wasimamizi agents katika mrengo wa upinzani na supervisors waliweza kutekwa nyara, and others chased off polling stations, wengine wakakimbizwa ama wakaondolewa katika vituo vya upigaji wa kura. PVVK machines have failed, yaani zile mashini za kupiga kura ama kutambua wewe ni mpigaji wa kura ziliweza kukataa kufanya kazi everywhere, kila mahali. The people of Uganda must rise to the occasion and reject the criminal regime. Yaani imefika wakati wa Uganda wanastahili kusimama wima na kukataa uongozi ambao ni wa ujambazi. The world must never give any legitimacy, yaani ulimwengu haustahili kupeana uhalali to the regime of blood and shame, kwa uongozi wa damu na aibu. Hayo ni yale ambayo yameandikwa na Bob Wine ambaye anawania kiti cha urais katika taifa la Uganda. Sasa Jenerali Muhoozi ameweza kuzungumza naye ambaye ni CDF, amezungumza hivi. Mkuu wa majeshi CDF Jenerali Muhoozi amewapongeza wananchi wa Uganda kwa kupiga kura kwa amani na pia ameipongeza timu ya usalama kwa kudumisha amani na utulivu kote nchini Uganda. Sasa yeye anasema kulikuwa na amani nchini Uganda wakati wa uchaguzi, huku aliye ama anayewania kiti cha urais kutoka mrengo wa upinzani akisema wenzake wameweza kutekwa nyara, kung'olewa kutoka vituo vya upigaji wa kura, kuondolewa kwa hasira hapa na pale. Lakini Muhoozi yeye anasema ya kwamba kulikuwa na amani. Hata hivyo, alitaja kuwa kipande cha video kinachosambaa mtandaoni kinachoonyesha watu wasiojulikana wakitia alama kwenye karatasi za kura porini ni wafuasi waliokata tamaa wa Bob Wine ambao dhamira yao inajulikana vyema. Aliongeza kuwa vyombo vya usalama viko katika hali ya tahadhari ya juu ya vinafuatilia hali hiyo kwa karibu baada ya kupokea taarifa kwamba watu hao wanapanga kuingiza kwa siri karatasi za kura zilizokwisha kutiwa alama leo usiku wa manane. Alisema kuwa hata kama wataleta karatasi hizo za kura kupitia mizimu, hawatafanikiwa kuingia katika kituo chochote cha kupigia kura nchini Uganda. Wakati huo huo, Rais Museveni yuko nyumbani kwake kijijini akisubiri tangazo rasmi la mshindi litakalotolewa siku ya Jumamosi saa 11 jioni, kumaanisha ya kwamba siku ya Jumamosi. Hayo ni ya Jenerali Muhoozi, vile amezungumza yeye mwenyewe akisifu vyombo vya dola nchini Uganda. Lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, matokeo vile yanaendelea kuingia sasa hivi, Bob Wine anaendelea kuongoza licha ya kupitia magumu, licha ya wafuasi wake kutiwa mbaroni, wengine kutekwa nyara, vile ameweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii. Kwa hivyo leo ni siku ya Ijumaa, hapo kesho ni siku ya Jumamosi.
Ikifika saa 11 jioni kutakuwa na tangazo rasmi nani atakuwa mshindi katika kiti cha urais. Nipo papa hapa kuhakikisha kwamba tunawafahamisha wale ambao hawajajua ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa la Uganda. Kwa hivyo natoa ahadi nitatengeneza kanda in English so that our Ugandans can understand well, because I know a section of them are understanding Swahili. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video.